Kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu. Kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu. Ah, mm, ah, ah, mm, ah, mm.
Sadiki, mtoto anakuja. Nimeongea na dada, yupo njiani na nimemweleza kwa umemisi mwanao na ndio maana amewahi kumrudisha. Wewe wala usijali.
Kulikoni? Mbona mwendo mbio namna hii?
Amna, kuna sehemu tunawahi hapa.
Na deni lake mzee Timu unamlipa lini?
Deni lake nitamlipa. Mzee Kitimtimu ana haraka tu, kwani deni lenyewe kubwa basi ni dogo tu.
Unamjua vizuri wenzao unamtania?
Hapa katikati ni mambo tu yalikuwa amenibana, mambo mengi yamenizunga. Kwa hiyo deni lake nitamlipa tu, nikipata muda nitamlipa tu.
Mimi sitaki kesi zake zinifike mimi, sitaki nizipate. Wewe cheza na mzee Kitimtimu tu, atachokufanyia utajijua mwenyewe. Kitimtimu si wa mchezo.
Sawa bibi, haina shida.
Ndaga, wewe ni mwanaume mzuri sana, mwanaume mzuri, una upendo wa kweli, huna hasira. Nadhani kila mwanamke angetamani kuwa na mahusiano na wewe. Hata mimi nilitamani kuwa na mwanaume kama wewe, maana hapo mwanzo nilipata wanaume waliochezea hisia zangu.
Mbona mimi niko kawaida. Wengi wenu mnasema wanaume ndo wale wale, hata mimi naona sina utofauti nao.
Hapana, wewe ni wa tofauti sana na una upendo wa kweli. Unaweza kumpenda mwanamke ambaye yuko mbaya na bado hujafika moyoni mwako mpaka sasa.
Ina maana Zoya ameshindwa kuambia hata yeye kwamba narudi lini?
Zoya sidhani kama atarudi. Inabidi uache kufikiria kuhusu Zoya na ufanye mambo yako mengine, sahau kuhusu Zoya.
Hapana, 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 siwezi, siwezi.
Nitishe bwana. Nenda.
Umeelewa? Nenda.
Hivi kwa nini umeamua kumwongopea Mbaga? Unamwambia haupo na aliyakuwa upo, na mbaya zaidi Mbaga anakupenda sana.
Ni kweli Sofia, Mbaga ananipenda sana, lakini siwezi kuwa naye kwa kipindi hiki kwa sababu na vita vikali mno.
Vita? Vita gani?
Marehemu mume wangu ananisumbua sana.
Zoya, mke wangu, ni mimi mumeo Kiroba. Najua unapitia magumu mengi sana, hata mimi huko niliko. Wewe bado ni mke wangu, sikuwahi kukwambia sikuhitaji wala sikuwahi kukupa talaka. Na kwa nini mke wangu hujajua kuwa mimi niko hai? Nisamehe sana kwa hili nitakalifanya, najua nafanya bila ridhaa yako.
Hayo mambo huwaga nayasikia tu, Nilijua ni ya kwenye vitabu tu, kumbe ni hapo kweli.
Hivi vitu vipo Sofia, na ndio maana huwa nahofia sana nikikaa karibu na Mbaga, maana nahisi atatoweka kama alivyotoweka marehemu mume wangu.
Pole sana. Nitafanya kama ulivyoniagiza na nitahakikisha Mbaga nakusahau na nakuwa sawa kabisa.
Asante Sofia.
Haya, poa basi, tutaweza kuonana baadaye.
Kivuli changu, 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 kivuli changu.
She, kwanza wewe cha kunifanya una mtu gani umeshindwa kumpambania mtoto wako afu unakuja hapo unaanza kunipiga piga makelele? Wewe unaweza ukanifanya nini mimi? Wewe chunga kauli wewe.
Sikilize, na uwezo wa kukufanya kitu chochote na usiambulie chochote. Sasa basi, usinitafute la undani, achana na familia yangu.
Kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu.